Naam, tunakukaribisha katika uchambuzi wa mada kupitia kipindi hiki cha Mizani ya Haki hapa hapa Habari Njema Television. Uchambuzi huu utaletwa kwenu na wahadhiri Batemile Nyanda, Sabato Alfred, Isaya Msabila, John Mduma pamoja nami Dominic Mapima.
Yatupasa kusoma neno, tujue siri za Mungu. Neno lake liko bayana, lafunua mapenzi yake.
Fuatilia kipindi hiki kwa makini kiitwacho Mizani ya Haki hapa hapa Habari Njema TV.
Yatupasa kusoma neno, tujue siri za Mungu. Neno lake liko bayana, lafunua mapenzi yake.
Naam, ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu hivi kutoka katika studio hii ya Habari Njema, Habari Njema TV studio, tukukaribishe tena katika kipindi hewani ambacho kinajulikana kama kipindi cha Mizani ya Haki ambacho kinakujia kutoka katika studio za Habari Njema TV. Nichukue fursa hii sasa kukukaribisha kwa namna ya pekee, na studioni hapa nina jopo la wahadhiri ambao watakuletea mada katika kipindi hiki makususi, kipindi cha Mizani ya Haki katika studio hizi. Na labda pengine nianze moja kwa moja kwa kuwatambulisha tu wale wahadhiri ambao tuko nao katika kipindi hiki, na kisha nitakwambia mada hewani ambayo inakwenda kujadiliwa katika siku ya leo. Na nianze katika upande wangu wa kulia. Tunaye mhadhiri ambaye kwako wewe pengine ni upande wa kushoto. Ndugu mtazamaji, tunaye mhadhiri anaitwa Batemile Nyanda. Batemile Nyanda yuko hapo akipunga mkono. Lakini pia tunaye mhadhiri anaitwa Isaya Msabila ambaye tuko naye katika studio za uchambuzi. Huyo hapo akipunga mkono na kutoa tabasamu ya pekee sana. Lakini pia tunaye mhadhiri John Mduma ambaye yuko pale mwishoni. John Mduma mhadhiri akipunga mkono huo. Lakini pia tunaye mhadhiri Sabato Alfred ambaye tuko naye pia katika studio hizi za Habari Njema TV katika kipindi maksusi cha Mizani ya Haki. Na mimi ninayeongea nawe kama mwenyekiti wa zamu katika kipindi hiki ni mchungaji na mhadhiri Dominic Mapima, ambaye ninaungana na jopo hili la wachambuzi na wahadhiri hawa kuweza kuletea mada ya pekee ambayo ni mada itakayogusa maisha yako, mada ambayo itafungua ufahamu wako katika uelewa wa mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa na utata katika ulimwengu wa kidini. Na labda nichukue fursa hii sasa baada ya utambulisho huo kukualika tuweze kuomba dua, tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu, na baada ya ombi hilo ama dua hiyo, moja kwa moja nitakwambia mada ambayo tunakwenda kuijadili katika uchambuzi huu wa kipindi maalum cha Mizani ya Haki. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, tunakushukuru, tunasema asante kwa fursa hii uliyotupatia, fursa adhimu ya kuweza kukutanika, kuweza kuisikia sauti yako kwa njia ya uchambuzi huu utakaoletwa na wahadhiri walioko katika studio hizi. Tunakualika uweze kumbariki ndugu msikilizaji huyu, lakini pia mpatie masikio ya kusikia na kuelewa neno na uchambuzi utakaofanywa. Uwe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu Kristo Masihi tumeomba, amen.
Amen.
Naam, ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, kama nilivyokuambia tuko na jopo hapa la wahadhiri. Ninawaona wakiwa na bashasha kabisa wakiungana nawe katika uchambuzi huu. Na ngoja nikujulishe tu ya kwamba mada tunayokwenda kuijadili leo au tunakwenda kuichambua katika kipindi hiki cha Mizani ya Haki ni mada yenye kichwa kinachosema, je, Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima au taifa la Israeli? Hiyo ndio swala msingi ambalo tunakwenda kulichambua. Je, Yesu alikuja kwa dunia nzima ama alikuja kuwakomboa tu taifa la Bani Israeli ama taifa la Israeli peke yake? Hiyo ndio mada ambayo tunakwenda kuiangalia. Pengine nianze kwa kusema ya kwamba je, ni kwa nini basi tumechagua kujadili mada hii? Tumechagua kujadili mada hii katika uchambuzi huu wa Mizani ya Haki ya kuweza kupima kweli za Mwenyezi Mungu katika uchambuzi huu. Ni kwa sababu kumekuwa na hoja nyingi mno katika ulimwengu wa imani. Naamini ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unafahamu fika ya kwamba ulimwengu tulionao umetawaliwa na wahubiri na wanaharakati mbalimbali wa kidini. Tumekuwa na wahadhiri wanaofanya mihadhara mbalimbali. Tumekuwa tukisikia wakati mwingine kwenye mitaa unapita unasikia mpe huyo. Kwa hivyo watu wako kwenye mijadala ya masuala ya kidini. Na siku moja tukiwa kwenye mhadhara mmoja nilikuwa nikipita, nikaona kuna baadhi ya maandiko ya kibibilia yakinukuliwa.
kudai ya kwamba Yesu kamwe hakuja kwa ulimwengu mzima, bali alikuja kwa taifa la wana wa Israeli peke yake. Na moja ya maandiko ambayo yamekuwa yakitumiwa pamoja na hoja nyingi zilizopo ni kile kitabu cha Mathayo sura ya 15 aya ya 24. Mathayo 15:24, maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu hapa yanasema kama ifuatavyo. Maandiko hapo yanasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo hapa inaonekana Yesu Masihi ama watu wengine katika ulimwengu wa kidini wakimwita Isa bin Mariam, alikuwa katika harakati zake za kueneza imani, akaenda mahali ambapo ilikuwa ni mipaka ya nje ya wana wa Israeli ama ya nje ya Waisraeli, akakutana na mama ambaye alikuwa anaitwa Mama Mkananayo. Yesu alipokutana na huyu mwanamke Mama Mkananayo, huyu mama alikuwa analia akiwa anaomba huruma, alikuwa anaomba rehma za Yesu kwa sababu alikuwa na binti yake ambaye alikuwa na matatizo, alikuwa akiumwa. Kwa hivyo ndipo huyu mama alipomsogelea Bwana Yesu, Yesu akamjibu akamwambia, alipomwambia kwamba Bwana unirehemu, maana binti yangu ana matatizo, kwa hivyo naomba umtibu binti yangu. Yesu ndipo akajibu akamwambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya nini? Ya Israeli. Kwa kumekuwa na hoja hapa kwamba leo tunasikia kuna Watanzania, leo tunasikia kuna Wahehe, kuna Wapogoro, kuna Waluguru, kuna Wazaramo hapa Tanzania ambao wanasema eti wamekombolewa na Yesu, wakati Yesu mwenyewe anatamka bayana akisema ya kuwa hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa kumekuwa na hoja kubwa sana ya kwamba Yesu alikuja kwa umma na taifa la wana wa Israeli. Maandiko hayo pamoja na maandiko mengine, yako maandiko mengine kadha wa kadha katika Biblia ambayo yamekuwa yakitumika kujengea hoja hiyo kwa lengo la kuweka nguvu ya hoja ya kwamba Yesu kamwe hakuja kuwanusuru ama hakuja kuwakomboa watu wa ulimwengu mzima, bali alikuja kwa taifa la Israeli. Miongoni mwa maandiko mengine, mfano katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 5, Biblia pale inasema, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema katika njia ya mataifa msiende. Anasema wala katika mji wowote wa Samaria msiingie, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo Yesu yeye anaonekana kutaja Israeli kwamba mara kuna habari ya Israeli, mara wanafunzi wanaambiwa afadhali mshike njia muende kuwakomboa taifa la Israeli. Kwa hivyo Yesu amekuwa na mkazo kwa taifa la Israeli. Na mwisho kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 6 nayo inasema, nawe Betlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hivyo Biblia imekuwa ikitamka habari ya Israeli, Israeli. Kwa hivyo kuna watu ambao wamekuwa na hoja wakisema ya kwamba Yesu alikuja tu kuwakomboa watu wa taifa la wana wa Israeli. Na hivyo ndio maana tumeona kuna umuhimu na kuna haja kabisa ya kuweza kuwa na fursa hii kupitia kipindi hiki cha Mizani ya Haki, kupitia studio hizi za Habari Njema TV, weza kufanya uchambuzi huu wa kina ili kujua ya kwamba je, ni kweli kwamba Yesu alikuja tu kwa taifa la wana wa Israel ama alikuja kwa ulimwengu mzima. Na ndugu wahadhiri, baada ya utangulizi huu ambao tumekwisha kuangalia juu ya changamoto ya hoja hii kuhusiana na utume wa Yesu kwamba alikuja tu kwa Bani Israel, taifa la Israeli peke yake ama ulimwengu mzima. Pengine nirudi sasa kwa wahadhiri ambao tuko nao katika studio, tuanze mchaka mchaka huu wa uchambuzi wa mada hii. Hebu tuanze moja kwa moja kwa mhadhiri Sabato Alfred. Mhadhiri Sabato Alfred, hebu tuambie kwa nini mkazo kwa Israeli? Yaani kwa nini Biblia inaonekana mara Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, mara ewe Betlehemu katika majumbe ya Yuda umdogo kamwe, maana atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli, mara afadhali mshike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa nini Biblia imekuwa na mkazo wa Israeli? Pengine tungeanza na utangulizi huo. Mhadhiri Sabato Alfred anakwenda kutupatia uchambuzi wa hoja hiyo ya msingi.
Nipende kukushukuru mwenyekiti ambaye umeintroduce mada hii na Kwa makini kabisa, na wapenzi watazamaji na wasikilizaji wamesikia kwa makini zaidi namna ambavyo umeichambua na umetoa utangulizi makini kabisa katika mada hii ambayo ina swali muhimu katika ulimwengu wa imani unaotuuliza: je, Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima ama taifa la Israeli peke yake? Lakini nataka nikujulishe juu ya Israeli kabla ya kusema nini mkazo. Kwa nini? Kwa nini kuna mkazo katika taifa la Israeli? Nataka nikujulishe kwa nini Israeli. Israeli ni nani? Ukiingia katika uchambuzi wa vitabu vinavyoaminika katika ulimwengu wa imani, utagundua yako mambo muhimu yamezungumzwa sana. Israel ni taifa ambalo limetokana kabisa na baba yetu wa imani Ibrahim. Utagundua Mungu amemrehemu, amempa rehema Ibrahim. Ukisoma katika kitabu cha Biblia, maandiko matakatifu, katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 17 na sura ya 16 na sura ya 18 utagundua vinamzungumzia Ibrahim. Ukisoma kabisa Mwanzo wa sura ya 17 utagundua Biblia inamtaja Ibrahim kama mtu aliyekuwa ana miaka 99 na Mungu akamjalia rehema, akampata mtoto ambaye anafahamika kama Isaka. Isaka ni mtoto ambaye amezaliwa kutoka katika viuno vya Ibrahim.
Naam.
Na kutoka kwa Isaka Ibrahim anampata mjukuu ambaye ni Yakobo. Kwa hivyo ukisoma vizuri katika mwendelezo wa kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 16, 17 na 18 utakuta ufafanuzi mzuri nani Israeli. Israeli ni nani? Lakini katika ulimwengu wa imani nataka nikugusie kidogo juu ya Israeli. Amezungumzwaje katika kitabu cha Masafu? Kitabu cha Masafu sura ile ya 29 na aya yake ya 27 utagundua Israel anatajwa hapa. Na kwa nini atajwe hapa? Msomaji wangu atakusomea kwa makini sura ya 29 na aya ya 27 katika kitabu cha Masafu.
Naam, 29 aya 27 katika maandiko ya Qur'an inasema hivi, inasema na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka na kumjukuu Nabii Yakubu, na tukaweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu, na tukampa ujira wake katika dunia, naye katika ahera kwa yakini atakuwa miongoni mwa watu wema.
Asante sana. Utaona anavyoelezea Israeli ni nani. Anasema tulimpa nabii Isaka unabii tukaweka kwao. Lakini anaonesha namna ambavyo taifa la Israel ni miongoni mwa mataifa ambayo yamepewa kitabu, yanamiliki kitabu, yanakielewa kitabu kwa upana. Lakini sio hapo tu, tunataka tuelewe tunapokaribia kuangalia kwa nini mkazo katika Israel. Je, katika Masafu kuna mambo yamezungumzwa kuhusiana na Israel? Katika kile kitabu cha Masafu sura ya 7 na ile aya ya 137 utagundua bado Masafu inaongea zaidi kuhusiana na taifa la Israel. Inalitaja vipi taifa la Israel mbali na kupewa unabii? Katika kitabu ya
Surat Al-Araf sura ya 7 aya 137 Qur'an inasema na tukawarithisha watu waliokuwa wanaonekana madhaifu, waliokuwa wakionewa, na hao ni Bani Israeli. Tuliwarithisha miji ya mashariki na ardhi ya magharibi yake, ambayo tuliitia baraka nyingi miji hiyo. Na likatimia neno, anasema na likatimia neno jema la Mola wako kwa wana wa Israeli kwa kule kuvumilia kwao, na tukayaangamiza yale yaliyokuwa akiyafanya Firauni na watu wake, na pia waliokuwa wakiyajenga.
Asante sana msomaji. Utagundua bado Masafu inaonyesha kuna vitu ambavyo walikuwa navyo Israel na mataifa mengine hawakuwa navyo. Utagundua kwanza taifa la Israel lilikuwa ni taifa ambalo limeonewa sana. Wamelionea, ni taifa lililokuwa halina nguvu. Kwa hivyo walikuwa wanalionea mno. Lakini pia ukienda mbele zaidi katika aya hii ya 137 utagundua nasema ni miongoni mwa mataifa au taifa lililokuwa na uvumilivu.
Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaamua kulitumia taifa la Israeli kama miongoni mwa mataifa ambayo yamekubali kunyenyekea. Watu wake wamekuwa vumilivu. Anapitisha unabii kwao taifa la Israeli. Lakini kwa nini mkazo sasa?
Twende kwenye mada mwenyekiti ambayo umeniuliza kwayo, kwa nini mkazo?
Naam. Naam, naam. Maana Biblia inaonekana kwamba imeweka mkazo mkubwa kwa taifa la Israeli.
Imeweka mkazo mkubwa kwa taifa la Israeli.
Naam.
Nataka nikwambie ndugu mtazamaji na msikilizaji, katika kipindi hiki au mada hii ambayo tunajiuliza na imeonekana kuwa mzozo mkubwa katika ulimwengu wa imani. Kwa nini? Je, Yesu alikuja katika ulimwengu mzima ama Israeli peke yake? Na aya zimeonekana zikielekeza nguvu kubwa kwa Israeli. Kwa nini mkazo? Utagundua katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 19, tutasoma mstari ule wa 5 na mstari wa 6. Kwa nini mkazo? Tunataka tupate picha. Kuna mkazo gani? Kwa nini waweke mkazo mkubwa sana katika taifa la Israeli na wala sio mataifa mengine? Je, hii inaweza ikawa sababu? Anasemaje hapa?
Naam, kitabu cha Kutoka sura ya 19 aya ya 5, maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasema hivi. Yanasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kuyashika na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme na makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno aliyowaambia wana wa Israeli.
Asante sana. Utagundua katika kitabu hiki cha Kutoka sura ile ya 19, ukianza kusoma kwa makini mstari wa 5 na mstari wa 6, kuna mambo muhimu yamezungumzwa hapa.
Naam.
Kwa nini mkazo? Ndio hoja yetu ya msingi hapa katika kipengele hiki. Kwa nini mkazo katika taifa la Israeli? Utagundua unaposoma kwa makini kuna mambo mengi yamezungumzwa katika aya hizi mbili, lakini nataka nikuonyeshe mambo kadhaa kama manne ambayo yametiwa msisitizo sana katika aya hizi. Jambo la kwanza anasema mtakapokuwa tunu kwangu kuliko kabila zote za dunia. Utagundua Mungu anaanza kuelekeza nguvu katika taifa la Israeli na kuwapatia tunu. Tunu ni kama zawadi. Wamepewa watu wa Israeli kama zawadi.
Naam.
Anasema mtakuwa wamekirimiwa.
Wamekirimiwa na Mwenyezi Mungu. Naam.
Anasema kuliko makabila yote ya dunia.
Yote ya dunia. Naam.
Lakini pointi ya pili ambayo inatoka katika aya hii, anasema dunia nzima ni mali yangu. Utagundua pointi ya msingi hapa mtazamaji.
Naam.
Anasema dunia nzima ni mali yangu.
Ni mali yangu.
Mungu anamiliki dunia nzima, sio taifa la Israeli peke yake. Kwa hivyo kwa kwenda kwa taifa la Israeli anaonesha kwamba hamiliki baadhi tu ya eneo katika ulimwengu huu, lakini dunia nzima ni mali yake. Kwa hivyo hata haya makabila mengine ambayo hayajakirimiwa tunu kama walivyopewa wana wa Israeli, lakini bado makabila yote ni mali ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini iko pointi ya nne, ya tatu. Pointi ya tatu katika aya hizi hizi anaendelea, kuna kitu cha msingi anakisema kwamba katika taifa la Israeli kwao ametoa ufalme na ukuhani. Utaona ni pointi ya msingi sana mwenyekiti na waadhiri mlioko hapa, kwamba ametoa kuwa ufalme na ukuhani katika taifa la Israeli.
Naam. Na ukuhani.
Naam.
Kwa hiyo ni kitu cha msingi ambacho pia kimewekwa katika taifa la Israeli.
Na pengine Mhadhiri Sabato nikumbushe tu katika ile aya uliyonukuu ya sura ya 29 aya ya 27 ndani ya Qur'an. Nayo inasema hivyo ya kwamba na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka na kumjukuu Nabii Yakub, na tukaweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu.
Tukaweka ndani ya taifa lake ya
Ndani ya kizazi cha Ibrahimu, kizazi cha wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu aliweka unabii na kupata kitabu.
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 Kwa lugha nyingine, katika kizazi hicho Mwenyezi Mungu aliteua viongozi wa kidini. Ndio hayo unayosema ya kuwepo na makuhani pia
Naam.
Ndiyo.
ni sehemu ya uongozi wa kidini pia.
Naam.
Naam.
Ndio sehemu ya tatu katika aya hizi. Unajua, unapochambua aya ni vizuri ukaitafakari kwa kina zaidi ili upate maana iliyolengwa.
Naam.
Sasa utagundua kuna uwiano wa hii sababu ya tatu au pointi ya tatu nayokwambia kwao waliweka ufalme na ukuhani. Imekubaliana kabisa na masafu ambayo imezungumzwa kwamba katika kizazi cha Ibrahim waliweka unabii lakini na kitabu.
Naam.
Lakini iko sababu ya nne au pointi ya nne katika aya hizi ambazo tumezisoma katika kitabu cha Kutoka sura 19 aya ya 5 na ya 6. Anasema maneno haya utawaambia wana wa Israeli.
Wana wa Israeli. Naam.
Maneno haya yalikuwa yasemwa kwa ajili ya mataifa yote. Hapana, yalikuwa yanasema kwa ajili ya taifa la Israeli.
Israeli.
Kwa hiyo anasema maneno haya utawaambia taifa la Israeli. Maana yake walilengwa.
Naam.
Kwa nini sasa Mungu anafanya mkazo? Unajua, katika habari ya ukombozi wa mwanadamu, Mwenyezi Mungu ameamua sasa kuanzisha kituo rasmi kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu ambaye anaonekana kupotea tangu kuanguka kwa Nabii Adam.
Naam.
Sasa Mungu hasingeweza kuanzisha kituo kila mahali au kwa kila taifa na kabila. Utaona analenga Mahali fulani, na tukaona sababu za kulengwa. Ni moja ya taifa ambalo walikubali kuwa wanyenyekevu, walijishusha,
Naam.
Naam.
lakini ilionekana ni moja ya taifa ambalo walionewa sana. Kwa hiyo walikuwa hawana nguvu. Mungu anaamua kulitumia taifa hili kwa sababu ya unyenyekevu wao. Anasema amechagua taifa la Israeli. Sasa anaanza kuweka kituo pale, ameweka pointi. Utakubaliana na mimi mpenzi msikilizaji na mtazamaji na waadhiri wenzangu mlioko hapa, mfanyabiashara yoyote anapotaka kufanya biashara hawezi akafungua vituo vitatu kwa mara moja, atafeli au vyote.
Naam. Naam, naam, naam. Au vituo vyote kwa mara moja.
Lazima ataanguka katika projekti yake. Lakini lazima awe na kituo maalum atakapoanzia kazi yake
Ile tunaita ndio tawi kuu, ile tawi lile kuu.
ya tawi kuu, mahali ambapo ameanzia kazi yake ili aseto, baadaye ataanzisha matawi mengine madogo madogo. Utakubaliana na mimi, Mwenyezi Mungu anaamua kuichukua Israel kama taifa ba Israel kwa ajili ya unyenyekevu wao na sifa ambazo tumeziona walizokuwa nazo. Anaanzisha utume wa kinabii pale.
Naam.
Na baada ya hapo anaanza sasa kueneza matawi huku na huku ili kusudi ujumbe aliokusudia ufike kwa wakati na kwa usahihi kwa dunia nzima na mataifa na makabila yote.
Kwa hiyo Mhadhiri Sabato anatuambia kwamba kuwepo kwa wokovu Tanzania leo na kumwamini Yesu ni kupanuka kwa matawi.
Ni kupanuka kwa matawi. Na kwa
Naam.
Naam.
kuthibitishia hili, ndugu mwenyekiti na waadhiri na watazamaji, twende katika kitabu cha Yohana sura ya 4 na ile aya ya 19 hadi 22.
Na Sura ya 4 ya 19 mpaka 22.
Sura ya 4 ya kitabu cha Yohana Mtakatifu, katika sura ya 4 ile aya ya 19 mpaka 22.
Naam.
Je, hivi ni kweli inawezekana ilikuwa tawi alafu na uokovu ukapatikana kwa makabila mengine kutoka hapa katika nyumba ya Israeli au taifa la Israeli?
4:19 Yohana inasema hivi: yule mwanamke akamwambia, Bwana, twaona ya kuwa u nabii.
4:19 hadi 22 Yohana.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Ndio.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ndio.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kwa kuwa wokovu watoka kwa nani?
Kwa Wayahudi.
Wayahudi.
Naam.
Kumbe kuna mahali wokovu umetoka.
Naam.
Kumbe Mungu alishaanzisha senta maalum ambayo kutokea kwa senta ile wokovu utaenea katika ulimwengu mzima, makabila yote.
Matawi yataanzishwa. Naam. Naam. Na aliyetoka kufanya uchambuzi huu na kujibu swali la kwanza, kwa nini mkazo kwa Israel, alikuwa ni mhadhiri Sabato Alfred. Amemaliza ungwa hiyo ya uchambuzi, na tunaenda katika swali jingine katika kuweka bayana juu ya ukweli kuhusu utume wa Yesu. Na tunamkaribisha sasa mhadhiri mwingine katika mwendelezo wa uchambuzi. Kumbuka nilikusomea aya ya kitabu cha Mathayo sura ya 15 aya 24, wakati Yesu anamjibu yule mama Mkananayo, anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya nini?
Ya Israeli.
Ya Israeli. Je, kwa nini basi Yesu alikataa kutoa huduma kwa huyu mama na kumwambia ya kwamba yeye ametumwa tu kwa Israeli? Andiko hilo lina msingi gani na lina uchambuzi gani na limetumika sana katika kujenga hoja ya kusema ya kuwa Yesu hakuja kwa dunia nzima bali kwa taifa la Israeli? Na basi nichukue fursa hii kumkaribisha mhadhiri katika mchaka mchaka huu wa uchambuzi, mhadhiri John Mduma anakwenda kuchambua kwa nini Mathayo 15:24 Yesu anasema hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Andiko hilo lina maana gani? Hebu sikiliza uchambuzi huu.
Asante sana ndugu mwenyekiti, na asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki kizuri kabisa ambacho kinatujulisha habari hizi makini katika ulimwengu wa imani.
Naam.
Kwa namna ya pekee sana, habari za imani ni habari nyeti. Ni habari nyeti kabisa ndugu mwenyekiti na wahadhiri wenzangu.
Naam.
Naam.
Na kwa namna ya pekee sana habari hizi kwa namna gani ambavyo tunapozisoma zinahitaji umakini wa hali ya juu.
Naam.
Yaani hazihitaji tuone kama ni habari ambazo tunaambiana sisi. Tunapaswa tujue kwamba ni habari ambazo Mwenyezi Mungu alizisema mwenyewe na kupitia kwa manabii na mitume, leo na sisi tunazizungumza.
Naam.
Naam.
Sasa kwa mujibu wa andiko hili ambalo leo tunalijadili hapa, nitamwomba mwenyekiti tutalirudia, na tukilirudia tutaenda pale mpaka mstari wa 28.
Naam.
Kwa namna ya pekee sana ukianzia mstari wa 21 tunaona habari ya huyu mama Mkananayo anakuja kwa Yesu Kristo, Isa bin Mariam, na akija kwake Anampa habari ya kuumwa kwa mtoto wake, binti yake ambaye alikuwa amepagawa na mapepo.
Naam. Na mapepo. Naam.
Alikuwa na mapepo huyu binti, na huyu binti, huyu mama alikuwa na imani kwamba anapokuja kwa Isa bin Maryam au Yesu atapona binti yake. Kwa hiyo alikuwa na uhakika, na ndio maana alipokuja akaja kwa uhakika ule ule.
Naam.
Hebu tusome ile aya kuanzia aya 24 nenda pale mpaka aya ya 28.
Naam. Aya pengine Mhadhiri Mduma 21 hapa inakuja vizuri.
Naam. Naam.
Yasema Yesu akaenda huko, akaenda pande za Tiro na Sidon, na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo.
Naam. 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 Naam.
Aya 23 anasema wala yeye hakumjibu neno, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Naam.
Aya 24 inasema akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Israeli. Naam.
Naam. Aya 25 anasema naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Anasema akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Naam.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Asante sana.
Naam.
Kwa namna pekee sana ndugu mtazamaji, andiko hilo linatuonyesha kwamba si kwamba tu yule mama alikubaliana na hoja ya Yesu.
Naam.
Naam.
Lakini pointi ya msingi ambayo iko hapo ni kwamba yule mama alikuwa na imani kubwa, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambacho Yesu alikuwa anampa yale maswali na yale mahojiano ni kwamba Yesu alikuwa anataka kujua kwamba je, hivi yule mama ni kweli ana imani kwake? Kwa hivyo jambo la msingi ambalo tunaliona hapo, ndugu wahadhiri na mtazamaji, ni kwamba namna gani ambavyo kwa namna ya pekee imani zetu zinatakikana zieleweke kwa yule tunayemwamini.
Naam. Naam. Ziwe thabiti.
Naam, kwa hivyo kimsingi ni kwamba hapo Yesu alikuwa anamwangalia yule mama kwamba hivi kweli alivyokuja imani yake ni thabiti.
Naam, naam.
Kwa hivyo na sisi leo tunaangaliwa imani zetu. Na tunapoangaliwa imani zetu ni kwamba namna gani ambavyo tunaposoma maandiko pia tunapaswa tuelewe na tuwe makini katika maandiko tunayoyasoma, kwa sababu kwa mujibu wa aya hiyo sura ya 15, ukisoma tu ile aya ya 24 hutapata majibu.
Naam.
Lakini unaona tulivyoendelea mpaka katika aya ya 28 tayari majibu yamepatikana, na yule binti saa ile ile mapepo yakapona.
Kwa lugha nyingine, Mhadhiri Mduma, unatuambia hapa ya kwamba lile andiko mwanzoni kabisa Yesu alimwambia mama, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Naam. Ya Israeli.
Lakini mama alipoendelea na imani, akang'ang'ana huyu mama.
Naam, naam. Naam.
Alipoendelea kung'ang'ana na imani, Yesu akaona mipaka sio Israeli tu, kwa ninaweza hata kuonyesha kielelezo ya kwamba mimi ninaweza huduma yangu ni ya dunia, ya ulimwengu mzima.
Naam, naam, naam. Dunia nzima.
Kwa hivyo ndipo yule mtoto, yule binti yake akafanya nini? Akapona. Kwa hivyo kimsingi, ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Mhadhiri Mduma hapa ameweka bayana kwamba kumbe tunaona tatizo katika hoja hii ni kutomalizia andiko.
Akapona. Naam.
Andiko unapoendelea mbele linaonyesha ya kwamba Yesu akiwa ametoa huduma na hata akamtibu yule mtoto wa mama Mkananayo.
Naam.
Kwa hiyo hii inaonyesha ya kwamba mipaka ya Yesu ya utume wake sio tu kwa taifa la Israel, bali inavuka inaenda hata kwa ulimwengu mzima. Pengine Mhadhiri Mduma amalizie kidogo katika eneo hili la uchambuzi.
Ya, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10 aya ya 14 tunathibitisha kitu fulani ambacho ni cha muhimu.
Naam. Naam.
Ndugu mwenyekiti, nitaomba unisomee hapo ili tuone namna gani ambavyo huyu mama Mkananayo alikuwa anamjua Bwana wake.
Naam.
Naam.
Yohana 10:14 nasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wananijua mimi, ama wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Aya 16 nasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Na mchungaji mmoja. Ndugu mtazamaji, kitu cha pekee sana ambacho tunakiona na ndugu wahadhiri wenzangu ni kwamba kwa namna gani ambavyo yule mama Mkananayo alikuwa anamjua Bwana wake, na alikuwa anajua kwamba Bwana wake anaenda zaidi ya zizi la Israeli. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba yule mama alisimamia msimamo ambao yeye ameuelewa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo na sisi leo tukimuelewa tutafanya vizuri zaidi.
Mm. Mm.
Lakini kimsingi ni kwamba naam.
Na Mhadhiri Mduma, nimeona pointi ya msingi sana katika hiyo Yohana sura ya 10 aya ya 16 na ile Mathayo 15:24.
Naam, naam. Naam. Naam.
Kwenye Mathayo 15:24 lile fungu tumelisoma ama ile aya tumeisoma, Yesu anamwambia yule mama, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Naam. Israeli.
Ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ya Israeli.
Lakini ukienda katika Yohana 10:16, Yesu anasema na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili. Kwa hiyo kuna kondoo wa Israeli na kuna kondoo wa nje ya Israeli.
Kondoo wa nje ya Israeli. Ya.
Kwa hivyo Yesu anasema wote anawahudumia.
Ndio.
Kwa hiyo hata usije ukaishia kwenye Mathayo 15:24 ukasema Yesu alikuwa ni wa Israeli tu, kwamba yeye alikuja tu kwa kondoo wa Israeli.
Ndio.
Anasema ana kondoo wengine ambao sio wa nini? Sio wa Israeli.
Sio wa Israeli.
Kwa hivyo hoja hii nimeona kama imekufa kifo cha kawaida.
Naam.
Yale matawi madogo madogo.
Ya matawi madogo madogo yamezaa.
Ya matawi madogo madogo. Kwa hivyo ndivyo tunavyoona. Kwa ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ninaamini ya kwamba hilo limeeleweka vizuri sana. Pengine labda kwa kuweka mkazo katika hili,
Ndio.
kwenye hoja hii ya Yesu anaposema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, alafu baadaye tena andiko linasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
Ndio.
Ningetamani pengine lingeeleweka kidogo, hasa kwa kujaribu kufanya linganisho katika maeneo mengine ya vitabu vya dini.
Ndio.
Na hili tutakwenda kuliona hapo mbele kidogo tunapoweka mkazo na kuweza kuhitimisha mada hii. Pengine pointi ya msingi ambayo mhadhiri Mduma ameimalizia na ile ambayo mhadhiri Sabato ameisema pia, tutakwenda kufanya majumuisho pia pale mbele kwa kuangalia Qur'ani inasemaje, kwa nini basi inatajwa Israeli na baadaye tena inatajwa ulimwengu mzima. Je, kuna mifanano gani katika utume wa Muhammad pia ndani ya imani ya Uislamu? Hili tutaliona pale mbele. Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji unapoendelea kutufuatilia katika uchambuzi huu. Je, unasumbuliwa na hoja katika ulimwengu wa imani? Jifunze pamoja nasi kwa kutuandikia kwa anwani zifuatazo: Habari Njema TV, Mizani ya Haki, simu nambari 0715 5271 43 au simu nambari 0714 03 38 34. Chunguza pamoja nasi. Na mpendwa mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi, ni kukaribishe tena tunaposonga mbele na uchambuzi huu wa mada hewani, kama nilivyokwisha kujulisha hapo awali, ambayo tayari wahadhiri wameanza mchaka mchaka na wameingia ndani katika uchambuzi wake. Inahusiana na je, Yesu Masihi alikuja kwa ajili ya taifa la Israeli peke yake ama kwa ulimwengu mzima? Ninaamini kwamba uchambuzi umefanyika wa kina na tumepata dira na mwelekeo katika chambuzi za mada hii, na tunaendelea katika maeneo ya mwishoni mwishoni kidogo mwa ukingoni mwa uchambuzi wa mada hii, na kipengele ambacho tunakwenda kukiangalia sasa ni juu ya mataifa sasa. Maana tumeona hapa kuna maandiko mengi hapa yanasema habari ya taifa la Israeli, na tumeambiwa kwa nini mkazo kwa taifa la Israeli, na tukaona kwa nini pia mama alimwambia yule mama, Yesu alimwambia yule mama ya kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Tukaona pia kumbe kulikuwa na fursa nyingine kwa mataifa ya nje ya Israeli kuweza kupokea huduma kutoka kwa Masihi Yesu. Lakini hoja ya msingi hapa, je, ni nini basi ambacho kinaunganisha mataifa haya ya dunia kwa ujumla, yani Israeli na mataifa ya dunia? Kama tulivyoona mhadhiri Sabato Alfred alituambia hapa kwamba Yesu alianzia katika makao makuu ya Israeli na hatimaye zikafunguliwa branches, yakafunguliwa matawi kwa ulimwengu mzima.
Yeah.
Sasa haya matawi yalipatikanaje? Kwa nini mataifa yalipataje wokovu? Yani ni barabara ya wokovu kwa mataifa ya dunia nzima ilifungukaje barabara hiyo? Ama msingi huo wa wokovu ulianzaje kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya haki ya Mwenyezi Mungu? Na hapa namkaribisha mhadhiri Isaya Msabila ambaye anakwenda kuweza kutanabaisha hoja hiyo makususi tunapoendelea na uchambuzi wa mada hii.
Asante mwenyekiti kwa kipindi hiki kizuri ambacho watazamaji pamoja na wasikilizaji wa mada hii muhimu na nyeti katika ulimwengu wa kidini, tunaendelea na uchambuzi ya kwamba katika ulimwengu tulionao Na mataifa mbalimbali, tunaangalia sasa baada ya kuchunguza juu ya mkazo wa Israeli, tunaanza kuangalia sasa, je, mataifa mengine hususan kama taifa letu la Tanzania, je, na sisi tumepataje fursa hiyo ya kuwa miongoni mwa watu wanaoingia kwenye jamii ya wana wa Israeli?
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tunapoendelea kwa kina uchambuzi huu, ndipo tunapoangalia kitabu cha Waefeso sura ya pili na ule mstari wa 12. Msomaji, utakapofika hapo kuna mambo ya msingi ambacho yanaelezwa hapo katika kitabu cha Waefeso. Kimsingi katika eneo hili tunaona mkazo juu ya Ukristo. Mkazo juu ya Ukristo, kama umefika unaweza kaisoma.
Waefeso sura ya pili aya 12, maneno ya Mwenyezi Mungu ya haki yanasema hivi kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, mmefarakana na jamii ya Israeli.
Ya pili aya ya 12. Naam. Ya Israeli.
Anasema wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Aya ya 13 inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Naam. Hapo kwanza. Naam. Naam.
Alafu anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili awafanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani.
Ndiyo. Amen. Kwa hivyo tunachokiangalia hapa kwamba kumbe Kristo pamoja na kwamba mkazo umewekwa juu ya taifa la Israeli, ndiyo maana matokeo kwamba katika mafarakano sasa ya kuto kumtambua Kristo, ndipo hapo inapoonekana kwamba kumbe jamii ya watu wengine au mataifa mengine walifarakana na Israeli, na ndio maana wakawa mbali na Israeli
Na Israeli. Hawakutazamwa kama walivyotazamwa Israeli.
kama walivyotazama wa Israeli. Na hata kama hivyo walisema kwamba pale ndio kulikuwa kituo. Sasa kama kuna kituo, maana hata Tanzania ni moja ya branch matawi katika taifa la Israeli. Kwa hivyo tunapoangalia hii tunaelewa kwamba hawakuwa hata na Mungu duniani. Kwa hivyo tunapozungumza dunia ndio tunazungumza juu ya mataifa mbalimbali, Tanzania, Uganda na nchi zingine katika ulimwengu wa kidini. Na katika uchambuzi huu kama ambavyo wahadhiri wengine wamezungumza juu ya kukazia katika aya moja tu unapotea.
Naam.
Hivyo ukifungua wigo upana wa usomaji wa maandiko huwezi ukawa na utata juu ya hoja kama hizi.
Naam. Hoja hizi. Naam.
Lakini katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 na aya ya 9 liko jambo la msingi hapa ambalo tunalipata pia katika uchambuzi huu.
17:9 Mathayo, maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu inasema hivi: na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu akawaagiza akisema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono haya, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Ndiyo. Naam. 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 Yaani hapa tunapata jambo moja la msingi kwamba wakati wanateremka ama wanashuka kutoka kwenye mlima, maelekezo anayotoa Yesu wasimwambie mtu yeyote juu ya mambo yaliyotendeka wapi kule.
Yoyote juu ya mambo yaliyotendeka. Kulikuwa na miujiza ilitokea kule.
Sasa ukirudi kule nyuma unakutana kuna muujiza uliotokea baina ya watu wawili ambao walitokea, si ndio?
Naam.
Sasa katika miujiza hiyo ndipo anapoambiwa msimweleze mtu. Kwa nini?
Mtu yeyote
Ni kwa sababu bado huyu hajafufuka.
hajafufuka. Kwa lugha nyingine ni kusema tu ya kwamba katika kawaida ya tabia ya Masihi Yesu katika utendaji wake, sio tu kwa habari ya kusema msiende kwa mataifa au katika mji yoyote wa Samaria msiingie, afadhali shikeni njia muendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Naam.
Sio tu hilo, hata katika utendaji wa kawaida Yesu kuna wakati aliwazuia wanafunzi wake na unapotendeka muujiza anawaambia msimwambie mtu yeyote.
Naam. Msimwambie mtu yeyote.
Sasa aliposema msimwambie mtu yeyote, haina maana kwamba wale watu hawastahili wokovu.
Naam.
Ni sawasawa na kusema aliposema msiwaendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, haina maana ya kwamba watu walio nje ya Israeli hawastahili wokovu.
Hawastahili wokovu.
Ilikuwa ni katika mpango wake wa utendaji.
Naam.
Kwa hiyo alikuwa anatenda kulingana na wakati.
Na wakati.
Anajua huu wakati unaofika ni wa kwenda kusema hili, na wakati huu unaofika sio wa kwenda kusema hili.
Naam. Litafanyika hili.
Na ndio maana hapa nimeona mhadhiri, nadhani aya hii mhadhiri Msabira ameleta haya nzuri sana.
Naam.
Yesu anawaambia msimwambie mtu yeyote hata mwana wa Adamu atakapofufuka.
Naam.
Kwa hiyo anawaambia, anawakataza kutosema wakati ule, Lakini anawaruhusu waje kusema yeye atakapofanya nini? Atakapofufuka.
Atakapofufuka.
Kwa hiyo kumbe ufufuo wa Yesu na wenyewe ulikuwa unatoa mamlaka nyingine ya kuwawezesha wanafunzi hawa kutekeleza hata yale ambayo kabla ya hapo Yesu aliwazuia kufanya.
Naam. Naam.
Naam.
Na hapa tukiangalia tu kwamba hapo sema usimwambie mtu yeyote au watu wengine, hakuzungumza, maana ingekuwa tu ni mkazo kwa Israeli, angesema msiwaambie watu wa Israeli, lakini akamwambia msiwaambie mtu yeyote, maanake wigo ni mpana zaidi.
Naam. Mtu yeyote. Naam.
Kwa hivyo tunapoangalia hata katika Masafu ile sura ya 19 na ule mstari na ile aya ya 21.
Yeah, naam. Na kabla hujaenda hapo, nimejaribu kuunganisha haya maandiko mawili unayosoma, ile Waefeso 2:12 na Mathayo 17:9.
Naam, naam. Ndio. Efeso pamoja na Mathayo 9.
Nimeona jambo moja la msingi hapa. Tunaona katika Waefeso kama tulivyosoma, tunasema ya kwamba kupitia msalaba wa Yesu, yani kupitia mauti yake Yesu alifanya amani.
Naam.
Yani sisi ambao tulifarakana na jamii ya Israeli tumeunganishwa kwa damu ya nani?
Naam, naam.
Ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Na kwa mauti ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo.
Na anasema akakibomoa kile kiambazo cha kati kilichotutenga.
Kiambaza ya.
Alafu tunaona tena katika Mathayo 17:9 Yesu naye anawaambia wanafunzi wake, msimwambie mtu yeyote mpaka mwana wa Adamu atakapofufuka.
Naam. Fufuka.
Kwa hiyo tukio la ufufuko wa Yesu linatoa mamlaka nyingine ya kuwapa uhuru wanafunzi wa Yesu kwa kile ambacho walikuwa hawana uhuru mwanzoni.
Naam. Naam.
Alafu na tunaona tena ya kwamba tukio la mauti ya Yesu na lenyewe linatuunganisha na Israeli, kipindi ambacho huko nyuma tulikuwa maadui na nani? Na Israeli.
Na Israeli kimoja
Sasa tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tunaona katika mkazo wa hili kwamba kile kilichofanya mataifa tupate wokovu kumbe ni mauti ya nani? Ya Yesu.
ya Yesu
Maana baada ya Yesu kufa msalabani, basi tangazo la wokovu likawa ni la ulimwengu mzima, na vile vikwazo vingine vyote vilivyokuwepo vya wakati ule wa mwanzoni na ule uadui uliokuwepo wote aliumaliza katika msalaba pale Kalvari.
mzima. Naam. Kwa hivyo wakati unaangalia kitabu hiki cha Masafu ile sura ya 19 na 21, tuelewe tu kwamba watazamaji na wasikilizaji kwamba hii mada ni muhimu, na kwa kuwa mada hii ni muhimu, tuelewe kwamba mimi na wewe na wahadhiri hapa tumeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Naam. Naam.
Amen.
Na ndio maana tunatumaini, na hapa tunaelezwa juu ya aya hii sasa ambayo tunaenda kuimalizia katika Masafu pia kwamba liko jambo la msingi linalomuelezea Isa bin Maryam, yani Yesu Kristo,
Naam, mipaka yake ya utendaji. Naam, anasema katika sura 19:21 Qur'ani inasema, malaika akasema ni kama hivi unavyosema, Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu.
ya mpaka yake ya utendaji. Naam.
Ndio maana tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo tunachoangalia hapa, kumbe hata Masafu inaeleza juu ya utendaji wa Kristo kwamba hauna mipaka, na hata hivyo inaeleza juu ya Mola alivyosema kwamba Mwenyezi Mungu akasema hayo ni mepesi kwangu, kwamba Mungu ni sahali, yani ni mepesi katika
Naam. Ni sahali kwangu, mepesi. Naam. Ili tumfanye huyo Nabii Isa kuwa muujiza kwa nani?
kuwa muujiza kwa wanadamu.
Kwa wanadamu.
Kwa hivyo mwenyekiti, ni tushukuru kwanza kwa sababu hata ya media hii ya kutupatia fursa hii ya kufikisha umma mpana zaidi katika mataifa mbalimbali watakao pata kipindi hiki kukitazama na kusikiliza ili waweze kupata ujumbe huu wa wokovu.
Naam. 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 Asante sana.
Naam.
Asante ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Andiko la mwisho la kitabu cha Masahaf, Isaya Msabila amelinukuu, linasema ya kwamba Nabii Isa ametajwa kuwa yeye amefanywa kuwa muujiza kwa wanadamu, na anasema na ni rehema itokayo kwetu.
Kwa wanadamu. Naam.
Tena hilo andiko ni zito mno, linataja kwamba yeye Nabii Isa inasema wa rehmat minna, na rehema itokayo kwetu.
Naam.
Ina maana ya kwamba Nabii Isa yeye ni rehema ambayo inatoka moja kwa moja kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwenda kwa nani? Kwa binadamu.
Naam.
Na anasema ya kwamba tumfanye rehema mkuwa muujiza na rehema itokayo kwetu kwenda kwa nani? Kwa binadamu.
Naam.
Haisemi kwenda kwa taifa la Israeli tu peke yake, inasema kwenda kwa wanadamu wa ulimwengu mzima.
Naam. Wanadamu wote.
Na basi hebu tuende sehemu ya pili kidogo ya uchambuzi katika swali la mwisho ambalo mhadhiri Isaya Msabila ametoka kulichambua. Lakini nimuombe tena mhadhiri Batemile Nyanda ambaye amekuwa kimya kwa muda kidogo, aweze kutuambia pia, atuwekee mkazo kidogo kwamba mataifa wanapataje wokovu.
Naam.
Na labda tuangalie, maana Isaya Msabila ameonyesha ya kwamba Yesu alifungua mlango wa utume kwa mataifa mengine kwa njia ya kifo chake pale msalabani.
Lakini hebu tuende kwenye uhalisia sasa, maana hatima ya mambo yote huwa ni watu kwenda mbinguni, ama wengine wakisema kwenda peponi, kwenda jannat. Kama hatima ni kwenda peponi, je, tutakapofika kule mbinguni tutakuta mataifa yote yakiwa mbinguni ama ni taifa tu la wana wa Israeli kwa wale waliomwamini Yesu? Mambo kama hayo na mengine ambayo pengine utatupatia hapo kwa ajili ya kuweka mkazo zaidi wa mada hii, wa uchambuzi wa mada hii. Karibu sana mhadhiri Batemile Nyanda.
Naam, asante ndugu mwenyekiti, lakini pia niwashukuru wahadhiri ambao mmetangulia, lakini pia niwashukuru na ndugu watazamaji. Mada hii tunaenda moja kwa moja kuangalia namna ambavyo mataifa wameweza kupata utume. Moja kwa moja ndugu mwenyekiti, ningependa tuangalie katika kitabu cha Mathayo 28 katika lile aya ya 19. Tuangalie namna gani ambavyo watu wa mataifa nao wamepataje hizi habari za Yesu.
Mathayo sura ya 28 aya ya 19.
Ndio.
Tukianzia 18 pale, maandiko yanasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Naam, hapa tunaona ya kwamba maelezo yanatuambia enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Mote, naam. Kuwa wanafunzi.
Sasa hapa ni kwamba maneno haya amesema Yesu mwenyewe
Naam.
Naam.
ya kwamba mwanzoni wahadhiri walipotangulia kusema kwamba vitabu vinavyoaminiwa na ulimwengu wa imani vilizungumza kwamba mipaka ya utume wa Yesu ni kwa Wanaisraeli pekee. Lakini sasa hapa tunaona milango imefunguka, ni mara tu baada kama mhadhiri Isaya alivyozungumza katika Mathayo 17 ile 9, anasema msiwaambie wengine habari hizi mpaka atakapo.
Atakapofufuka.
Naam.
Naam.
Sasa hapa tunaona ni baada ya kufufuka, sasa anakuja ana utume unatawanyika, sasa unakuja mpaka kutufikia sisi watu wa mataifa.
Kwa mataifa mengine. Naam.
Labda ningependa niangalie sasa mbinguni itakuwaje. Twende katika kitabu cha Ufunuo, ile Ufunuo 7 mstari wa 9.
Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9, maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasema, baada ya hayo nikaona, na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwanakondoo.
Ndiyo. Ndiyo.
Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Asante ndugu mwenyekiti. Sasa hapa tunaona namna gani mtu wa Mungu Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo anaonyeshwa njozi namna itakavyokuwa mbinguni.
Naam.
Anaona jopo la mkutano mkubwa ambao hakuna ataweza kuhesabu.
Kuhesabu. Naam.
Tunaona watu wa kila taifa, kila kabila, tukiwepo Tanzania,
Kabila. Kwa hivyo Makonde pale, Wazaramu na nini wote wapo.
Naam.
wote watakuwepo.
Naam.
Kwa hiyo hivi namna gani tunaona habari za Yesu Kristo zimetawanyika, zimevuka mipaka kutoka kwa wana wa Israeli mwanzoni kulipokuwa kama kituo, na sasa habari zinatawanyika ulimwengu mzima.
Naam. Mzima.
Labda hapo ndugu mwenyekiti nikurudishie kidogo.
Naam. Asante sana mhadhiri Batemile Nyanda. Nafikiri ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, akili sasa imeendelea kufunguka zaidi kwa tashdidi nzito ya uchambuzi ambayo mhadhiri Batemile ameileta kwetu, na ameonyesha dhahiri ya kwamba wokovu ni kwa mataifa yote na mbinguni wataenda watu waliomwamini Yesu Masihi kutoka katika mataifa yote ya ulimwengu.
Naam.
Na mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji wa DVD hii kupitia katika television hii ama TV hii ya Habari Njema, katika kipindi hiki makususi cha Mizani ya Haki, ambapo tunaweka mambo katika vipimo vya haki vya Mwenyezi Mungu kupitia katika chambuzi ya vitabu mbalimbali katika mashafu ya Quran pamoja na Biblia Takatifu. Na tumeona katika uchambuzi kwa ujumla vile ambavyo vitabu vimeainisha, wahadhiri wote wamezungumza. John Mduma ameeleza katika uchambuzi wake jinsi ambavyo kwa ujumla kitabu cha Mathayo ile sura ya 15 ya 24 Yesu aliposema sikutumwa kilikuwa kinamaanisha kitu gani, na tumeona pia hata hapo kuna dalili na viashiria vya kufunguka mlango wa Injili kwa mataifa yote na sio Yesu kuishia tu kwa taifa la wana wa Israeli. Lakini pia tumeona kwa upande wa mhadhiri Sabato Alfred amezungumzia jinsi ambavyo kwa nini basi taifa la Israeli Mwenyezi Mungu ni kana kwamba amelipendelea taifa hilo, ni kwamba alilichagua taifa hilo ambalo linatokea kwa mzee Ibrahimu kupitia kwa mjukuu wake anaitwa Yakobo. Alilipendelea taifa hilo na kulichagua ili liweze kuwa kituo kikuu cha haki ya Mwenyezi Mungu na hatimaye iweze kusambaa katika mataifa mengine ambayo yanatajwa kama matawi mbalimbali ya swala zima la harakati za ukombozi wa mwanadamu katika ulimwengu huu. Lakini pia tumesikia kutoka kwa Isaya Msabira akieleza, je, mataifa haya mengine yanawezaje kupata ama mlango wa namna ambavyo mataifa mengine walifikiwa na habari njema za Masihi Yesu Kristo. Tumeona Isaya Msabira ameeleza, lakini tumemaliza pale na mhadhiri Batemile Nyanda ambaye pia ametupeleka sio tu hapa duniani peke yake, bali ametuvusha, katupeleka mpaka mbinguni.
Naam.
Na kule mbinguni Jannat, tunaona ya kwamba mbele ya Nabii Isa mwenyewe, mbele ya Masihi mwenyewe kutakuwepo watu wa mataifa yote, na anasema hadi kabila zote, mpaka rafiki zetu wale wa Makonde kule wa Chamakinchanga nao watakuwepo na maeneo mengine yote, wale ambao watamwamini Bwana Yesu na wakasikia sauti yake na wakarekebisha njia zao, nao watakuwepo. Pengine katika kuhitimisha mada hii, pengine tujiulize swali la msingi hapa. Ndugu wahadhiri, katika uchambuzi wote kwa jinsi nilivyosikiliza, nimeona ya kwamba hoja ya msingi hapa imejikita katika dhana kwamba Yesu anahusika tu na taifa la Israeli. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna baadhi ya maandiko ambayo yanamtaja kabisa ya kwamba huyu ataikomboa taifa la nini? La Israeli. Na hususan pia nikisoma kwenye Mathayo sura ya 10 aya ya 5 pale, anawaambia wanafunzi wake ya kwamba katika njia ya mataifa msiende, wala kule Samaria, afadhali shikeni njia mwaendee kondoo waliopotea wa nyumba ya nini? Ya Israeli. Kwa hivyo inaonekana kama Israeli ndio imetajwa. Sasa hoja ya mataifa mengine yote kuhusika na ukombozi kupitia Masihi Yesu inatoka wapi? Hiyo ndio hoja ya msingi. Sasa pengine kwa kuhitimisha chambuzi ya mada hii, labda tuhitimishe kwa swali la kujiuliza. Maana tukisoma katika Biblia kitabu kile cha Mhubiri sura ya 7 aya ya 27, naomba ninukuu maneno haya. Yanasema hivi: tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kupata jumla. Kwa hivyo ili uweze kupata jumla ya mambo ni lazima ulinganishe hili na hili. Ndio maana nimeona hapa wahadhiri mkitumia Qur'ani, mkitumia Biblia katika kuweka bayana mada hii.
Naam.
Sasa mimi naomba tufanye linganisho kidogo. Ndio maana kipindi hiki cha kinaitwa Mizani ya Haki. Kwa hiyo kinapima mambo katika mizani. Tukifanya linganisho, turudi hata katika utume wa Muhammad. Hebu niweze kwenda katika nukuu chache kidogo. Ninaweza kusema ya kwamba mfumo wa utume wa Yesu jinsi ulivyo katika Biblia, yani kuanzia taifa la Israeli na baadaye kupanua wigo kwenda kwa mataifa mengine, inaonekana staili hiyo ama mfumo huo ni kama ulichukuliwa pia ama ulifanywa kwa mfumo huo kwa upande wa Muhammad anayeaminiwa katika umma wa rafiki zetu Waislamu. Kwa mfano tukisoma katika Qur'an katika sura ya 26 aya ya 214, Qur'ani hapa inasema, huyu ni Mtume Muhammad anapewa maelekezo hapa na Mungu wake na Mola wake, anaambiwa haya yafuatayo katika sura ya 26 aya ya 214. Sikiza kwa makini sura hii inasema hivi, anaambiwa na uwaonye jamaa zako walio karibu nawe. Hivi ndivyo Qur'an inavyosema. Kwa hiyo Muhammad anaambiwa ya kwamba aonye jamaa zake, aionye kaumu yake iliyo karibu naye.
Naam. Naam.
Kwa hivyo labda pengine twende katika mtazamo wa rafiki zetu wanaojenga hoja, wakisoma tu andiko moja kwenye Biblia wanasema umeona Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo Yesu amekuja tu kwa ajili ya nani? Ya Israeli. Sasa tuchukulie mfano, na sisi tungesoma aya hii ya Qur'an ambayo Muhammad anaambiwa ya kwamba waonye kaumu yako, ama umma ulio karibu, umma alqurba, umma ambao uko karibu na wewe. Sasa kama tungeliishia tu kusoma aya hiyo namna hiyo, alafu tukasema la, kumbe Muhammad yeye aliletwa tu kwa ajili ya Waarabu peke yake, nadhani tusingelikuwa tumeitendea haki Qur'an.
Kwa hiyo ambacho tunatakiwa kufanya ni kulinganisha kwenye maandiko mengine, kuangalia ya kwamba je, hivi Muhammad alipoambiwa ya kwamba uwaonye umma wa karibu nawe, agizo hilo liliishia hapo tu ama kuna maelekezo mengine aliyopewa yanayopanua wigo zaidi wa kazi yake kwa kadri ya imani hiyo inayoaminiwa na rafiki zetu katika upande wa Uislamu? Kwa hivyo hiyo ni swali la kujiuliza, na ndio tukisoma hata katika sura hii, ukiangalia katika sherehe ya sura hiyo ya 26 aya 214, isikilize sherehe yake inavyosema. Aya ya 214 pale inasema hivi, inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa amri ya kuwalingania watu wote, katika Uislamu, kwanza alipewa amri ya kuwalingania jamaa zake walio karibu naye.
Naam.
Hivi ndivyo Qur'ani inavyosema. Kwa hiyo kumbe hii jambo si la kushangaza kusikia Yesu mahali fulani anasema sikutumwa kwanza ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ilikuwa ndio anaanza kazi yake kwa mipaka, hatua kwa nini? Kwa hatua.
Kwa hatua.
Kwa hiyo tunaona kumbe hata kwa Muhammad naye Qur'ani inasema kabla ya kuruhusiwa kwenda kuwahubiri watu wa ulimwengu mzima, aliambiwa kwanza awaonye jamaa zake wa karibu, na baadaye ndipo akapewa amri nyingine iliyomtaka kueneza dini yake katika maeneo mengine ya ulimwengu. Na leo tunaona pia mbali na kuwepo kwa Ukristo ulioenea na uliotangulia, lakini pia baadaye ukafuatia Uislamu na ukaenea katika maeneo mbalimbali. Na sio hiyo tu, hata tukienda katika baadhi ya aya, kwa mfano watu wengine wanatumia aya kama nilivyosoma ile Mathayo 15, Mathayo 12 kwamba huyo kwako ataibuka mfalme atakayewachunga watu wangu Israeli, mara muende msiende katika njia ya mataifa, muende kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Wanatumia maandiko hayo. Sasa na sisi tungekuwa tunatumia pia maandiko haya, na sisi wasomaji wengine katika upande wa Qur'an tungetumia pia baadhi ya maandiko ya Qur'ani, na sisi tungehitimisha wazo ya kwamba pengine Muhammad alikuja tu kwa ajili ya Waarabu peke yake. Kwa mfano tukisoma katika Qur'an, kwanza inaeleweka wazi ya kwamba Qur'ani ilikuja katika lugha ya Kiarabu. Katika sura 42 aya 7, Qur'an nasema inna anzalna Qur'ani bilughatin arabiyya, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Qur'ani iko katika lugha ya Kiarabu. Lakini ukisoma katika sura ya 41 sasa aya 44 ndani ya Qur'an, sasa naomba hizi ni hoja za changamoto, ndugu wahadhiri, ni hoja za changamoto. Hebu katika sura ya 41 aya ya 44 Qur'ani inatamka yafuatayo, ndio sura inaitwa Surat Sajda, inazungumza yafuatayo, sura ya kusujudu, sura ya 41 aya ya 44. Qur'ani inasema hivi, inasema na lau kama tungeliifanya Qur'ani kwa lugha isiyo ya Kiarabu wangalisema. Yani Qur'ani kama ingeletwa katika lugha isiyokuwa ya Kiarabu wangalisema. Anasema wangalisema kwa nini haya zake hazikupambanuliwa? Kwa hivyo kuna watu wangelalamika kama Qur'ani ingekuja kwa lugha isiyo ya nini? Ya Kiarabu. Wangesema kwa nini aya zake hazikupambanuliwa? Alafu sema lo, lugha isiyo ya Kiarabu na mtume Mwarabu, mambo gani haya? Ndivyo ambavyo Qur'ani hapa inavyosema. Kwa hivyo Qur'ani inasema ya kwamba kama ingelikuja katika lugha isiyo ya Kiarabu, Waarabu wangalisema inakuwaje ije kitabu hiki kije katika lugha isiyo ya Kiarabu na mtume ni nani? Ni Mwarabu. Mambo gani haya? Sasa pengine ukisoma aya hii ni picha gani au taswira gani ambayo inaweza ikakujia kama ukisoma haraka haraka? Unaweza ukahitimisha kwa kusema la kwamba labda huenda Qur'ani yenyewe ilikuwa inawahusu nani? Waarabu peke yake.
Waarabu. Na.
Kwa hiyo ungesema Qur'ani bwana imekuja kwa Waarabu. Sasa nyinyi wa Tanzania hamhusiki. Lakini ingelikuwa umesoma tu aya moja basi, lakini ukienda katika aya nyingine utaona ya kwamba kumbe Muhammad kwa mujibu wa vile ambavyo Uislamu unaamini alianzia katika Uarabu, lakini pia alipewa jukumu la kwenda katika ulimwengu mzima kueneza kile anachokiamini. Kwa hiyo kimsingi tunaona ya kwamba hoja hizi ni hoja ambazo ukiziweka katika mzani wa kupima utaona ya kwamba hoja hii nyingine inatoa majibu ya upande wa maswali haya mengine. Lakini kwa ufupi tukiweka mkazo katika upande wa utume wa Yesu, tunaona bayana ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima kama vile ambavyo tumesomewa maandiko mbalimbali. Na nikukumbushe tena katika andiko ambalo niliite kama andiko la kuhitimisha hoja ambalo mhadhiri Batemile Nyanda amelitoa pale katika Ufunuo sura ya 7 aya ya 9, anasema Yohana akaona mkutano mkubwa ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa, Wa kila kabila, wa kila jamaa na kila lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha nini? Cha enzi. Kwa hivyo kwa ujumla tunapenda kuhitimisha mada hii kwa kusema ya kuwa Yesu alikuja kwa ulimwengu mzima na sio taifa la Israeli peke yake. Na la mwisho labda tumalizie kwa kusema ya kwamba kwa sasa tunapojadili taifa la Israeli tunajadili habari za watu wa Mungu wote waliomkubali Yesu, waliompokea. Kwa hiyo hao ndio wanatajwa kama uzao wa Ibrahimu na kama taifa la Israeli. Hatujadili taifa la Israeli kama nchi ya kisiasa ya Wayahudi iliyoko sasa, bali taifa la Israeli katika mpango wa wokovu kwa sasa, baada ya taifa la Israeli la kidunia kuingia kwenye shida za kusahau maagano ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alisema sasa ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na litapewa taifa linalozaa matunda, na taifa hilo ni mimi na wewe tunaopatikana katika nchi mbalimbali za ulimwengu. Tukimwamini Masihi Yesu Kristo tunaweza kupata nafasi ya kuokolewa.
Amen.
Mwenyezi Mungu akujalie unapoyatafakari haya na kukupatia wepesi katika kuyaamini na kufuata haki na ukweli kabla ya siku ya Kiyama, na hususan tunapokuwa tukikaribia katika mwisho wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Ukae katika haki na ukweli wote kwa jina lake Masihi Yesu Kristo. Amen.
Amen.